Wamejitokeza kumtetea waziri wa nishati Opiyo Wandayi dhidi ya tuhuma za sakata ya mafuta inayoendelea, wakitaka umma kutoa nafasi kwa uchunguzi wa kina. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, spika wa bunge la kaunti ya Siaya George Okode na baadhi ya wawakilishi wadi wa bunge la kaunti wamesisitiza kuwa kanuni ya mtu kutokuwa na hatia hadi ithibitishwe lazima iheshimiwe. Aidha, ameeleza kuwa uchunguzi unaendelea na tayari baadhi ya watu wamekamatwa kuhusiana na sakata hiyo.
As leadership of this county and this arm of government, we are calling upon whoever is castigating against Opiyo Wandayi to give him chance. Opiyo Wandayi, the president, and the other waziri, to give them chance for investigations to continue.
I want to say loudly that Opiyo Wandayi should not be subjected to public lynching that I've seen trending. Let the investigation be done very independently. Let the truth come out. As much as we know Opiyo Wandayi for the several years he's worked in the public office, he's never been involved in any scandal.
Na wabunge wa